Dawa ya mzazi ni tofauti na dawa ya kijana mwenzako. Jamani, hakuna mzazi mbaya kama Azar. Babake nani? Ibrahim, si ndio? Ilikuwa kwake ndio factory ya kutengenezwa masanamu, sio kuabudu. Yeye ndio huyatengeneza hasa yale masanamu. Lakini angalia mwanawe alipomlingania, alimlingania nini? Ya abat lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Utakuta anavyomwita babake jikafiri jikubwa, lakini amwita babangu kipenzi, babangu kipenzi, babangu kipenzi, na haendi direct kumwambia usiabudu sanamu, ampa maneno ya akili. Hivi ndivyo unavyotakikana wewe unapokuta kuna kasoro nyumbani kwa wazazi, tumia lugha mzuri kwa wazazi wako, bali tumia ishara za kumwonyesha. Hapa Mombasa kuna kijana mmoja babake mvutaji sigara sana, piga pakti tatu kwa siku. Kijana amesoma, jua matatizo ya sigara kiafya na nini. Sasa huyu baba vipi huyu? Mimi mtu msomi bana, anatafuta digrii ya tatu, babangu bado utafikiri ni zozi la toa moshi tu eh? Siku moja wakawa wamesafiri, watoka hapa Malindi waenda harusini. Baba akamwambia nataka uniendeshe. Aendesha gari na babake uko bavuni pale briji pale wavuka, kuna gari moja latoa moshi mpaka kumekuwa giza pale, latoa moshi mkubwa, lile gari liko mbele yao. Yule kijana ambaye, baba, si tununue gari kama ile? Ipi hiyo? Ina smoke vibaya hiyo. Wewe una kichaa, wasoma nini wewe? Wewe hujui gari ikiwa vile ina matatizo pale, kuna mabering yameisha nini. Akamwambia baba, gari ikitoa moshi imemaliza mabering, wewe ukitoa moshi inakuwaje baba? Unaumia.